Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu, ni sehemu ya 22. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanafunzi, bado niko na wewe. Umepata ama umepokea matokeo yako ya kitaifa. Ewe mzazi, mlezi ama mwanajamii, leo tutazungumzia swala ambalo liko katika kifua changu kwa muda mrefu, na swala wenyewe ni kwa nini uwe mwalimu? Naam, yani teacher. Kwa nini uwe mwalimu? Kazi ya ualimu ni katika kazi adhimu sana, kazi ambayo ni tukufu, lakini wengi kati ya sisi hili jambo hatujalielewa. Pengine ni kwa sababu hatujakuwa walimu, hatujaionja ile ladha ya kuwa mwalimu. Mwalimu ama kazi ya ualimu ni kazi safi. Kazi ya ualimu ni kazi tamu. Ewe mwanafunzi, ewe mwanajamii, katika hii dunia tunaishi kwa muda, halafu tunategemea kuwa tutakwenda katika maisha mengine ya mbinguni ama tunasema ya akhera. Ikiwa itawezekana, basi chagua kazi ya ualimu, kwani ina natija kubwa sana hapa duniani na inakupa nafasi kubwa zaidi ya kujitumia mazuri ambayo ninaamini utakwenda yapata kesho pale utakapomuona Mola wako, wakati ambapo kila mmoja atakuwa yuko peke yake. Jichumie, jichumie matunda ya kesho, na hapa duniani pia utakula matunda. Hakuna kazi kama mwalimu, na mimi ninazungumza kama mwalimu. Mwalimu haswa anafanya nini? Ninazungumza kama mwalimu wa miaka mingi. Nimefunza katika shule ya sekondari na nimefunza sasa katika chuo kikuu. Na mimi pia ninatangamana na walimu wa chekechea na walimu wa shule za msingi. Ewe mwanafunzi, fikiria kuwa mwalimu. Mwalimu anafunza katika darasa, anatoa elimu. Wale wanafunzi pale watakapokuwa wamejipanga katika darasa na pale kengele inapopigwa, yule mwalimu anapoingia katika lile darasa, iwe ni mwalimu anayefunza dini ama ni mwalimu anayefunza lugha ama ni mwalimu anayefunza hisabati ama anayefunza sayansi ama somo lolote lile, yule mwalimu ako na elimu ambayo mtoto anaisubiri kwa hamu kuipokea. Kwa hivyo mwalimu anafunza, mwalimu anaelekeza mwanafunzi pale ndani ya darasa na nje ya darasa. Mwalimu anaongoza, anamuongoza mwanafunzi, bado ni mbichi, yuko katika safari ya kukua, kukua akili yake, anamkuza nidhamu yake, anamkuza, anamlekeza, anamtuliza pale katika darasa na nje ya darasa. Mwalimu huwa si mwalimu ndani ya darasa peke yake. Pale utakapovaa kofia ama taji la ualimu, basi wewe ni mwalimu wakati wowote. Utakapokuwa ndani ya darasa, nje ya darasa, utakapokuwa shule, nje ya shule, utakapokuwa kokote, wewe ni mwalimu. Mwalimu anabembeleza. Wanafunzi wanapitia misukosuko ya kila sampuli, basi mwalimu huwa ni kama mzazi. Mwanafunzi huwa sana anakaa masaa mingi na mwalimu, masaa ambapo pale tunasema active hours, huwa zaidi yuko na mwalimu kuliko na mzazi. Kwa hivyo mwalimu ni mlezi, mwalimu anatuliza, analea, mwalimu ndiye anayefunza na kudumisha nidhamu. Mwalimu anatuliza, Mwalimu anafariji, mwalimu anaunda na mwalimu anashauri. Leo ninashangaa sana pale wazazi wanapoambia watoto wao waepuke na hii taaluma ya kuwa mwalimu. Kuna fadhila gani ambao mwalimu hapati kutoka kwa jamii na nina imani kutoka kwa Mola wake? Mwalimu, kuna kasumba nyingi juu ya kazi hii, kwa kazi ni nzito. Kwa hii kazi na kuhakikishia mimi kama mwalimu kuwa ni kazi ya kuridhisha. Unabadili maisha ya mwanafunzi, unaboresha, unashika mkono. Mola peke yake ndio anaona ile jitihada ambao unafanya. Mwalimu si hasidi. Mwalimu anafurahi anapoona wanafunzi wake baadaye wamefanikiwa na wamefungukiwa. Mwalimu anajisifia miaka baadaye pale atakapokuona wale wanafunzi wanaozunguka katika nchi na kutekeleza majukumu yao mbalimbali. Kasumba iko kuwa kazi ya mwalimu huwa hailipi. Hilo ninakuhakikishia kuwa si swala la ukweli. Kazi ya mwalimu ni kazi ambayo inakulipa. Walimu nao wako na magari, kuna walimu wamejenga, kuna walimu wamesomesha watoto wao. Walimu nao pia wanajitahidi katika kupeleka gurudumu la maisha na wanalipwa. Na siku hizi hivi vyama vya tunaziita unions wanatetea haki ya mwalimu. Kwa hivyo mwalimu analipwa sawa. Mwalimu halali njaa. Mwalimu ana heshima ya kila sampuli. Riziki humfungukia wakati ambapo hakutarajia. Ewe mwanafunzi, sasa umepokea matokeo yako ya kitaifa. Ikiwa unataka kuwa mwalimu, basi kuna njia ama kuna daraja tofauti tofauti. Pale inategemea na ile gredi ambayo umepata. Yule mwanafunzi aliyopata alama ya D+ anaweza kuwa mwalimu wa chekechea ama tunaita nursery school. Kwa hivyo unaenda unasomea, unapata early childhood diploma ama certificate na D+ yako, unaenda unafunzwa na wewe unakuwa mwalimu, unaleta mwangaza kwa vile vijitoto vidogo, unaitwa teacher, na wewe unapata thawabu nyingi sana. Wewe unalea pale, una wanafunzi pengine 30 vijidogo vidogo, lakini angalia vile wanafunzi wanavyoheshimu mwalimu. Anamkuza yule mtoto na anamlekeza. Yule aliyopata alama ya C plain, unaweza kuwa mwalimu wa primary ama wa shule ya msingi. Kama nilivyotangulia kusema katika sehemu ya 21, mwalimu wa primary unapata cheti, unaweza kwenda kusomea Shanzu Teachers College kwa wale ambao wako sehemu za pwani. Kuna ile TTC ya Mikindani Islamic Teachers College, kuna Kwale Teachers Training College, zimetapakaa kila sehemu ya nchi ya Kenya. Wewe ukiwa unahitaji information zaidi, basi ingia tu katika tovuti na utaona list ya zile TTCs ambazo ziko kwa walimu wa primary. Wale ambao wamepata grade ya C+, unaweza kuingia katika chuo kikuu na kujifunza kazi ya ualimu kwa degree. Kwa hivyo wewe utafunza katika shule za sekondari, na pia pale pale unaweza kujifunza early childhood kwa degree level, halafu ukaja ukafunza katika primary school. Kuna wale ambao wangependelea kuwa na vyeti vya diploma vya ualimu. Pia kunayo taasisi kama Kagumo na Kibabii Teachers Training College.
Kule unasomeshwa diploma, lakini hii diploma ni ya kuja kuwa mwalimu katika shule ya sekondari. Kuna tertiary institutes ama vyuo vya kiufundi, pale wanahitaji uwe na degree. Inategemea kile chuo cha kiufundi inataka wataalamu wa aina gani. Pale pia unaweza kwenda kufunza. Alafu kuna vyuo vikuu mpaka uwe na shahada ya PhD. Kwa hivyo kazi ya ualimu kuna daraja tofauti. Yule aliyoanza daraja ya chini kidogo kidogo anaweza kujiendeleza akapanda hii ngazi. Ewe mwanajamii, ewe mwanafunzi, ewe mzazi, ualimu ni kazi muhimu katika jamii. Nani atafunza watoto wetu ikiwa sisi tumekataa kuchukua jukumu la kufunza? Mwalimu ni bendera, mwalimu ni taa, mwalimu ni ufunguo, mwalimu ni mwangaza na mwalimu ni nyota katika jamii. Wewe kama mwanajamii, na kuomba tusisitizane kuchukua hii taaluma ya ualimu ili na sisi tuwe na walimu wetu katika jamii. Hakuna mtu atakayetuelewa kama mwalimu. Mwalimu ambaye anatoka katika sisi anatuelewa sisi vizuri kuliko yule mwalimu ambaye haelewi tamaduni zetu na nyendo zetu. Pale tutakapokuwa tumejaza mashule na walimu ambao wanatuelewa, walimu ambao wanaelewa taratibu zetu, basi pale ndipo tutakapopata ushindi na grade za wanafunzi pale ndipo zitakapoboreka. Manake atamsikilia uchungu na atajikaza na kujisukuma kuhakikisha kuwa umma unaenda mbele. Ninakuomba ewe mwanafunzi ufikirie kuwa mwalimu, uje ujenge umma, uje na wewe uwe ni taa ya jamii, uwe na wewe uweze kuongoza wenzako, na natija yake utaiona. Mimi nimeona natija ya kuwa mwalimu, faida ya kuwa mwalimu nimeiona, na bado ninaona faida ya kuwa mwalimu. Ewe mwanajamii, sio kuwa ninakashifu zile taaluma nyingine, la, nataka ujiulize, yule daktari anayekutibu ukisha kukutana naye pale katika hazanati, inachukua muda kabla hujakutana na yule daktari, yule rubani anaipeleka ile ndege, yule mhandisi na yule mtu ambaye anafanya taaluma anayekushughulikia katika taaluma nyingi nyinginezo. Nafikiri utakubaliana na mimi kuwa kama kuna mtu ambaye hutamsahau wewe binafsi ni mwalimu wako. Na yule mwalimu utakapomuona hata baada ya miaka 30 utasimama wima na utamheshimu, kwa sababu heshima ya mwalimu haipimiki. Heshima ya mwalimu ni kubwa na inaendelea. Mwalimu anajenga jamii. Tujaribu katika kila familia, tulete vijana chini, tuwanasihi wachukue hii kazi ya ualimu, na sisi tujivunie walimu wetu. Na kurushia wewe mwanajamii hii karata. Tushikane mikono, tuelezane, tuache kuvunjana nguvu na kuleta kasumba ambazo hazieleweki. Mimi ni mwalimu na najua kazi ya ualimu ni kazi ambayo ina matunda mingi sana sana, ina heshima nyingi sana sana. Kwa hivyo, kwa dhati ya moyo wangu ninakuomba mwanafunzi ulifikirie hili jambo, na wewe uwe mwalimu, ulete faida katika jamii. Ewe mwanafunzi, kuwa mwalimu kama mimi, tujenge jamii yetu. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha.